Mambo vipi bwana SnS? Tuko Tegeta hapa. Ni sehemu ambayo ni center ambayo inafundisha michezo mbalimbali. Kuna sessions zinaendelea za watoto kufundishwa soka hapa, lakini pembeni pia kuna swimming pool, kwa maana hiyo kwamba kuna wanafunzi pia ambao huwa wanafunzwa kuogelea. Lakini kilichotuleta hapa sisi tumewafuata ma superstars hawa wawili wakiwa na dada yao anaitwa Sabra Chumami, pamoja na Samir kaka yake na dada yao Hali.
Sabra.
Hali, eh?
Yes.
Okay, so kama wewe ni mfuatiliaji au ni shabiki wa Simba, naamini kwamba Sabra pamoja na Samir utakuwa unawafahamu kwa sababu na dada yao pia, kwa sababu wamekuwa ni mashabiki kindakindaki, na yeye Sabra ni last born, si ndio? Nani alikupa hilo jina?
Ahmed Ali, msemaji la Simba.
Wow, unaona hiyo vibe ambayo anayo Shimami, eh? Kwa Ahmed Ali ndo alikupa hilo jina.
Ndio.
Ilikuwaje akakupa? Ulikutana naye akakwambia?
Yaani hiyo ilikuwa tu interview tu.
Mlifanya wapi?
Yaani Ahmed Ali interview yake.
Ah, aliongea kwenye interview akakupa hilo jina wewe.
Ndio.
Una umri gani? Miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Okay, sawa. Samir, una umri gani?
Mimi na miaka 12.
Na unasoma la 7.
Ndio.
Alafu Sabra ni la kwanza.
La kwanza.
Okay, Hali wewe ni ushamahitimu, eh?
Ndiyo tayari.
Una title yako kwenye Instagram ni modo.
Ndiyo.
Ndicho unachokifanya.
Ndiyo, nachokifanya lakini sio sana.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Sasa kwa nini familia hii imejikuta inapenda soka hivi? Nadhani wewe dada yao unaweza ukaeleza vizuri. Hawa wamekuwa mashabiki wa Simba ukiwemo wewe mwenyewe.
Nahisi imeanzia kwa wazazi. Wazazi wetu sisi ni watu ambao walikuwa wanafuatilia mpira. Kwa hiyo tukajikuta sisi pia tunaangalia, tunaelewa. Ndiyo.
Na wazazi nao pia ni mashabiki wa Simba?
Eti Chumami, wazazi ni mashabiki wa Simba?
Baba anashabikia timu gani?
Yaani mama anashabikia timu ya Simba, baba anashabikia timu ya Yanga.
Alafu wewe na Samiri na dada na nyinyi Simba vile vile. Kwa hiyo mmewazidi pale.
Yaani baba na kaka au ni wana Yanga, lakini sisi ni wengine ni Simba.
Wako Yanga. Kwa nini wewe ulijikuta ni shabiki wa Simba?
Simba ni timu nzuri, Simba ni timu bora na mashabiki wazuri sana, kamvutia.
Ukakuvutia. Unakumbuka lini ulianza kushabikia? Ulikuwa na miaka mingapi? 3, 2, 4?
4.
4. Kwa hiyo ulimfuata mama au ulimfuata kaka au ulimfuata dada?
Nimfuata dada.
Dada ndo alikushawishi. Na hukosi kwenye mechi wewe.
Ndio.
Na nakuona kwenye video unavyokuwa unashabikia kindakindaki. Mara mwisho niliona ikapigwa ngoma ya Komando ya Diamond na Jinako, kwa unafuatilisha kila neno. Unaujua vizuri ule wimbo, eh? Unakumbuka? Unaweza kaimba kidogo?
Upi?
Komando, komando, komando.
Unajua?
Ah, mpaka usikie ukipigwa, eh? Hata hapo unaweza kaimba kidogo.
Ndio.
Hebu tuimbie.
Komando, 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 waambie sisi ndo pesa, komando. Komando, komando, waambie sisi ndo pesa, komando. Komando, sisi, komando, waambie sisi ndo pesa, komando. Komando, komando, waambie sisi ndo pesa, komando. Ta, ta,
Samiri, inaonekana muziki upendi wewe.
Hapana.
Hamna kabisa.
Napenda vyote.
Ah, unapenda vyote.
Lakini muziki sio sana, sio kivile.
Sasa Samiri, wewe ilikuwaje ukapenda Simba?
Nimeipenda Simba, ni timu nzuri kama alivyosema Sabra. Nimeipenda na mashabiki wazuri, uwanja unaujaza, wastaarabu, lakini ijapokuwa tuseme ukweli kuna wengine sio, hatuwezi tukasema wote ni wastaarabu tutaonekana waongo. Kuna wengine waharibifu lakini sio sana. Sema asilimia kubwa
Asilimia kubwa
Asilimia kubwa ni wastaarabu.
ni watu wastaarabu.
wastaarabu. Kama kabla tunasema 95% ni wastaarabu pale uwanjani, 5 ya mwisho Usiana na watu ambao sio wastaarabu, hawakai sehemu zile, wanakaa kaa tu sehemu mzunguko. Kwa hiyo washabiki wa Simba sio mbaya,
Okay. Sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Yanga ndio yuko pale juu. Simba kama mna hali ngumu nyie.
hapana,
Kwa nini hapana?
chochote kinaweza kutokea.
Kweli eti hali.
Chochote kinaweza kutokea, hatuwezi tukakata tamaa tu tukasema ubingwa basi tena. Kama sisi makosa tuliyafanya, wao pia inawezekana wakafanya. Kwa hiyo tusubiri.
Msubirie.
Hatujakata tamaa.
Kwenye CAF Champions League mmepangwa na Al Ahly na mechi very soon itachezwa hapa kwa Mkapa. Naamini mtakuwepo.
Inshallah kabisa.
Itabidi muwepo.
Inshallah tutakuwepo.
Chimami, unawafahamu Al Ahly?
Ndio nafahamu.
Wafahamu Waarabu hawa?
Nafahamu. Tunapiga kama ngoma. Gang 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 gang.
Hebu niambie siri ya kujiamini kwamba timu yako itawashinda Waarabu hawa.
Yaani sisi tufanya makosa hapo nyuma, wao wanaweza kufanya makosa hapo mbele, sisi tukachukua ubingwa na tuwezi kukata tamaa.
Hamwezi kukata tamaa. Mchezaji gani wa Simba ambaye unaamini atafanya maajabu siku hiyo?
Clatous Chota Chama, Somba Somba Onana, Shemalon, Shemalon, Ukuta wa Riko, Ukuta wa Riko,
Nani anakufundisha hivi vitu wewe? Eh? Nani huyu? Au wewe mwenyewe?
mimi mwenyewe.
Samir, hebu nitajie kikosi chako cha siku hiyo mkiingia uwanjani Al Ahly.
Mechi kikosi changu nitamweka goalkeeper Ayub Lakred kwa sababu yupo vizuri sana, na huku kulia nitamweka Shomari Kapombe Baba Esther, huku kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe, alafu hapa katikati ni Henock Inonga Baka Varane, alafu anakaa na Che Malone Fondoh. Hapa katikati anakaa Fabrice Luamba Ngoma, atakaa Mzamiru Yasin, atakaa Clatous Chota Chama. Kule mbele wa kwanza atakaa Kibu Dennis Prosper, wa pili atakaa Leandri Willy Essomba Onana. Nikitaja mtu mara tatu, achana naye, anapata hat-trick, msijali.
Eh?
Mwingine anapata Jobe. Iko ndo kikosi changu. Na tukishinda, nataka niwaambie wana Simba, yani kama mmeona hii video, nyinyi fanyeni hivi. Mkifika uwanjani, tukishinda goli la kwanza, mnapiga makofi moja moja, ta, mnatulia, ta ta ta, ili Waarabu wajue. Alafu tukishinda la pili, watu tunaenda ta ta, tunatulia, ta ta, yani kama kule kwao hatuna baba, yani ta ta, yani mpaka tushinde hizo 7 sijui 6, yani watakuwa yani washakuwa fired up. Yani tukifika kule, yani hata kama akipiga kelele vipi, yani tulia, shinda vizuri. Na huko pia tutakuwepo, msijali. Mashabiki kuna wale watakaojitolea tu wataenda kule, msijali, support yetu mnayo.
Ahmed Ali anawafuatilia, anawafahamu vizuri sana na bila shaka ataiona hii video. Unampasia ujumbe gani ambao ampasie kocha wa Simba ili muweze kuona mchezo mzuri siku hiyo? Unamwambiaje?
Mimi naomba Ahmed Ally umwambie kocha, hata kama ni mwezi, utakuwa mwezi wa Ramadhani, si ndio?
Yeah.
Kama mahesabu yangu hajakosea, naomba usiwaonee huruma.
Ni kweli.
Hamna huruma. Wamekuja Tanzania, wamekuja kufanya nini? Iliyopita walikuwa wanatutesa, mara kwanza walidraw huku au wakadraw kule, sijui wakatufunga. Sasa tunachotaka kukifanya, mwambie Benchika awe na zile hasira, sijui kinywaji gani alikunywa dhidi ya Jwaneng, akinywe tena tena, anaweza akanywa hata mara mbili. Akifika pale, yani yeye anaenda tu hivi chwa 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 chwa, goli hivyo. Hatutaki mambo ya slow slow, goli. Mwambie tu Benchika na wachezaji wajitume kwa hali ya juu, sio mpaka kule mechi ya pili ndio waanze kujituma, itakuwa mechi ngumu.
Ujumbe umefika huu. Hali uogo, unajisikiaje kusikia mdogo wako anaweza Uchambuzi wakijua timu vizuri. Haikusurprise?
Nakuwa surprised most of the time. Yani interview nyingi sana nakuwaga tu like, eh? Sijawahi kuona hichi kitu kwenu. Kwa kila siku naona vitu vipya kwao. I'm so proud of them.
Yeah.
Yani I'm very happy for them. Mimi wanani surprise kila siku.
Kiukweli knowledge ya soka Samir na Sabra walionayo, mimi labda naweza kufikia labda 20% tu. You can imagine kitu ambacho kikweli ni talent, na Samir naona future yako ikuwa kubwa sana. Uko hapo ukifanya mazoezi kwa maana unataka kucheza mpira. Unajiona kwamba uko mbeleni ukiwa mchezaji ama ukiwa mchambuzi, maana unaweza vyote.
Ndiyo inawezekana, na kama yani kiufupi inawezekana.
Yeah.
Wewe unatamani kuwa mchambuzi, unatamani uko mbele kuwa mchezaji?
Au kuwa mchezaji.
Mimi natamani kuwa mchezaji. Asilimia nyingi nataka kuwa mchezaji.
Tutaenda hiyo part vizuri. Chimami, hebu niambie, wewe kocha Simba dhidi ya Waarabu hawa ungependa kumshauri afanye nini?
Yaani kocha aingize kile kikosi alichoingiza kwa Jwaneng.
Ndio hatari kile.
Kile ndo hatari kabisa. Yaani Simba nena yani moto ule, moto.
Mchezaji gani ambaye aliitisha kwenye hiyo mechi unayozungumzia?
Jwaneng. Aliyetisha Kibudi na Kibudi
Yeah. Na mechi zote za Simba unaziangalia wewe?
ndio
It's either unaenda uwanjani ama unaangalia kwenye TV.
kila kitu.
Hii ya Al Ahly utakuwepo, dada lazima akupeleke, sio?
Al Ahly lazima nikuwepo.
Hausinzii ukienda uwanjani?
Hapana.
Hausinzii? Unaangalia game mpaka mwisho?
Ndio.
Sasa baba ni Yanga. Siku mmemfunga kwa mfano, unamtania?
Ndio, mtaniaga.
Wewe unamtaniaje?
Baba yeye anakuaga amenuna.
Ananuna akifungwa.
Paka yani paka wafunge ndo anafurahi.
Siku kama wakiwa wamepoteza au sisi tukiwa tumefunga, tukiwa tumeenda uwanjani, anajua kabisa baba atakuwa down, hata kama haijacheza Simba na Yanga, sababu sisi tumeshinda, hawezi akafurahi kivile. Kwa hiyo Chumami tukitoka uwanjani halali, kwa sababu kwetu kidogo ni mbali, uwanjani na nyumbani ni mbali. Mara nyingi unakuta tukitoka uwanjani mpaka tukifika nyumbani kashalala, lakini halali, anamsubiria nifike nyumbani nimuone baba.
Reaction yake.
Yes, nifike nyumbani nimuone baba. Kwa akiingia moja kwa moja kwa baba. Kwa ni nzuri sana kwetu.
Yeah. Na mama, kwa hiyo mama yeye naye ni mshabiki kweli kweli au kidogo tu?
Shabiki kweli kweli
Mbona yeye simuoni kwenye picha zenu?
za uwanjani. Yani yeye akienda uwanjani, yani hajawahi hata siku moja kwenda uwanjani.
Hajawahi.
Hajawahi.
Hapendi. Yeye anapenda kuangalia nyumbani.
Ndio, tangu nilivyokuwa mdogo hakuenda.
Baba je?
Baba hakuwahi kuenda pia.
Au wako busy?
Hapana, hawapo busy, ila naona wao kama ni mashabiki sana. Mama anakuambia mimi nikienda,
Nitazimia.
nitazimia. Kwa wanabaki tu nyumbani. Wao ni mashabiki zaidi.
Okay. Samir, kikosi cha Yanga kwa nini unahisi ni bora ndio maana kiko namba 1 sasa hivi kwenye ligi, kwenye msimamo wa ligi kuu?
Hamna timu mbovu inayoongoza ligi. Kiufupi niseme hivyo, sababu wameongeza effort, wamejituma, wamejitahidi karibia kila mechi washinde, washinde magoli mengi.
Yeah.
Si umeona hata goal difference yao ipo kama 30 na kitu, 40 na kitu hivi, ndo goal difference yao. Yaani wanataka washinde ili hata kama wakifungwa wafungwe magoli machache waondoke na ushindi. Hivyo ndo spirit. Hata Simba nao wanajitahidi, wanajitahidi, lakini wajitahidi wazidi wapite. Yes.
Sawa. Kwa hiyo tuko hapa kwenye uwanja huu ambao Mnafanya mazoezi. Hali ni wao wenyewe ndo walitaka waje hapa ama ilikuwaje?
Wao wenyewe ndo walitaka kuja kujua zaidi. Ndio.
Na improvement ikoje?
Wapo vizuri. Kuna vitu nakuta nikiongea na Chumami like kama vile wakimaliza session namuuliza, "Hey, leo umejifunza nini?" Yaani wamebadilika, wanaongea kiutaalam zaidi.
Okay.
Ananiambia sijui kuna kudribble. Mimi nakuwa sielewi. Kwa hiyo wana improvement kubwa sana.
Eh? Oh yeah.
Yaani mtoto kama huyu kukwambia offside, mimi nimekuja kuijua ukubwani.
Wanazijua terms. Yeah.
Lakini yeye anaelewa, anakwambia goal kick, mimi nilikuwa sielewi, sijui chochote. Ila yeye kwenye umri mdogo sana wameweza kujua vitu vingi na wana
Offside ni nini, Chimami?
Offside. Offside sijui maana yake.
Samir mfundishe.
kwa kuangalia offside inakuwaje.
Yaani kwa kuangalia offside.
Samir.
Offside ni kama mpira kabla, kwa mfano mpira upo kwa pale, kwa mfano mtu anapiga, alafu si hivi tumepangana, mimi nikaa mbele yako hapa, huku si goli lako, mimi ndo naenda kushinda kule, sio striker nakaa hapa.
Yeah. Yeah.
Mpira kule ukipigwa, mimi si nitakuwa nishazidi, nipo offside, sipo onside yenu. Ndio maana mabeki wengi wanapenda kuja mbele, ili hata kama striker akiwa hapa, lakini kama striker anajua kukimbia kama Percy Muzitau, wengi wanakaaga nyuma kwa sababu wajua anaweza kaa huku, mpira ukapigwa akakimbia akauchukua akaadhibu. Ndio maana hiyo ndio maana offside, yani kwamba mtu anazidi.
Kwa mfano Simba imefungwa bao 2, wameingia kipindi cha pili wamezidiwa. Kwa mfano ikatokea, hatupendi iwe hivyo, Al Ahly wameshinda 2, wameingia kipindi cha pili, alafu ndio hivyo mnapambana mrudishe magoli. Ungependa nguvu iweke kwenye kushambulia ama kwenye defense? Ungepangaje kikosi chako kama kocha, ukawaita pale ukawaambia pange mikakati?
Inabidi waimarishe kwenye midfield kwa sababu ukiimarisha kwenye midfield ushaimarisha striker na unini na ubeki pia.
Okay.
Yaani kila kitu tayari. Ukiimarisha midfield tu tayari kila kitu.
Oh yeah. Goal kick.
Goal kick.
Ni nini?
Kuna kitu kimoja alichomfundisha dada, yaani goal kick,
Nakusikiliza. Tusaidie Samir.
Goal kick ni ile kwa mfano. Mimi napenda kutoa vitu kwa mfano ili tuelewe vizuri.
Yeah. Safi kabisa.
Umeona mpira, yani ni kitu kirahisi tu. Mpinzani, hii si ndo goli langu. Nipo hapa goalkeeper. Mpinzani akapiga mpira, haujatoka kwa huko, haujatoka kwa huku. Ukatoka kwa upande huu, si uwanja mrefu, ukatoka kwa huku. Yaani ukitoka tu kwa upande wa goli langu ni goal kick tayari. Lakini ukitoka kule ndio inaitwa throw in. Yaani kwamba umetoka nje inabidi uthrow sasa uingie tena ndani.
Okay.
Lakini ukikaa pale golini, ukipiga golini kwako ukakosa off target, inamaanisha kwamba hiyo ni goal kick. Inabidi iwekwe pale waanze ku goal kick. Ndio maana anapiga goalkeeper.
Yeah, mpira uanze. Haya Samir, unajuaje yote?
Najua kwa kufuatilia mpira mostly.
Okay.
mpira.
Au una sometimes una Google unasoma kidogo ama ni kwa sababu unawasikia wachambuzi watangazaji wakiongea?
Wachambuzi pia, watangazaji na naangalia wa TV, vyote vyote yani.
Kwenye kikosi namba 7 na namba 11, yupi ambaye anaelemewa na kuwa na pressure zaidi uwanjani?
Kweli ni namba 7, namba 11.
Ama yupi ni muhimu sana? Kwa mfano Yanga, Simba namba 11 nani wanaicheza hiyo namba?
Namba 11 kama Saido hivi. Saido.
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 Pressure yake huwa inakuwaje? Maana kwa kuangalia tu najua nani ambaye pressure iko kwake zaidi.
Saido yupo kwenye pressure kubwa.
Yeah.
Sema wapinzani ndo anachokosea. Wapinzani yani wanamchukulia yani kwamba hamna kitu yani.
Wanamchukulia poa?
Wanamchukulia poa yani kwamba Saido watu fanya hamu. Ndio maana hata ile Jwaneng aliwafunga Umeona baada ya kuwafunga walipokuwa sasa hivi wana mark. Wana mark, yani akienda huku anaenda huku. Hapo sasa ndo wanakuwa makini. Lakini Al Ahly kiufupi, Saido aongeze ile pressure ya kufuata mpira. Sababu Al Ahly kitu chao ambacho wanakikubali sana ni mabeki wao. Mabeki ni warefu, warefu sana. Kwa wao wakikaba wanakaba kirahisi sana. Wale ni mabeki wazuri sana. Lakini naamini kwamba attacking force yetu
Attacking force.
Yes, attacking force.
Chumami, unajua attacking force wewe? Unaijua? Eh?
Hapana.
Miquissone vipi kiwango chake?
Hajapewa tu nafasi. Miquissone bado namwamini mimi kama mimi. Bado namwamini Luis Jose Miquissone. Na mechi anaweza akawepo Luis.
Unahisi anastahili kuwa kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi muhimu kama na ya Al Ahly ijayo?
Ndio. Kwa nini asiwepo? Anastahili kuwepo. Lakini sasa hatuwezi tukampangia kocha.
Yeah.
Yes, yeye mwenyewe atapanga, atajua. Lakini kwa sisi tunaona anastahili. Yeye kocha mwenyewe atajua atapangaje mipango. Hivyo.
Okay. Ali, unaenda nao kwenye mechi mwenyewe, unawaleta kwenye mazoezi mwenyewe.
Ndio.
Muda wako wa kufanya mambo yako binafsi naona kama unakuwa limited sasa.
Ni kweli. Ni kweli. Ila hawa ndo nikiwa nao ndo furaha yangu, ndo amani yangu pia. Kwa hiyo I'm okay. Yes.
Okay.
Wakifurahi na mimi pia nafurahi, na enjoy. Na enjoy ninachokifanya, kwa hiyo I'm okay with that.
Unapenda waje kuwa fully involved kwenye michezo, either wawe wachezaji kabisa au wawe kwenye career kama ya utangazaji? Are you okay?
I'm okay. I'm okay.
Oh yeah.
As long as ndo kitu wanachokipenda, yani natamani waje kuwa yani wanavyotaka wao kuwa. As long as wapo kwenye kitu sahihi.
Yeah.
Ndio. Kama hakina bad impact kwetu kama familia, kama jamii, mimi nitawasupport.
Familia imekuwa maarufu sana. Ni juzi tu mlikuwa na interview Clouds nzuri sana, wote waliongea vizuri. Samira alitisha sana, views, comments kama zote. Huo maarufu familia mnauchukuliaje?
Tumechukulia vizuri, tunafurahi kuona, unajua ni jambo, sio jambo dogo kujulikana alafu watu wakakujua kwa mazuri zaidi.
Yeah.
Yaani ndio hicho kitu ambacho tunakishukuru mpaka sasa. Yaani tuna support ya watu wema wengi sana. Wachache sana ambao unaona kabisa huyu tu kaamua kufanya hivi. Yes. Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo zuri. Kila siku mimi nashukuru sana.
Na nimeona klabu inatambua mchango wenu. Mmeshawahi kualikwa kwenye tukio lolote la Simba?
Ndio.
Ilikuwa lipi?
Bado halijafika, lakini tutaona inshallah.
Okay, kuna tutaona baadaye.
Ndio.
Lakini Ahmed Ali pamoja na watu wa muhimu wanawafahamu hawa.
Ndio.
Samir, unajisikiaje kuona kwamba klabu ya Simba inatambua uwezo nani mchango wenu?
Najisikia vizuri sana kwa sababu hii pia ni ndoto yetu kujulikana na klabu. Hivyo tu.
Nani katika management ya Simba ama wachezaji ambao umeshakutana nao at least ukamshika mkono?
Hapana.
Bado. Kwa hiyo wanawafahamu kwa video zile tu na nini. Nani una hamu ya kumuona face to face? Ehe, wewe nani?
Onana.
Onana. Kwa nini? Kwa nini?
Yaani Onana ni mchezaji mzuri, anapiga ball sana. Yaani nafasi anaitumia, kama ni nafasi ya kufunga anafunga. Kama ile mechi ya Jwane ameitumia ile nafasi vizuri sana.
Chumani unachodanganya. Hakuwepo.
Badala ya kuwepo.
Oh, I see. Ah, mimi napenda sana vibe lako Chumami.
Ona, Onana ndo nataka kuonana naye. Ukikutana naye utampa story gani?
Nitamwambia nakupenda. Ukizidi kufunga magoli nitakupenda zaidi. Nitazidi kukupenda.
Sasa mimi nataka nikuulize, ni kitu gani ambacho ukipewa unaikimbia klabu ya Simba unaenda Yanga?
Hamna.
Hamna? Ah, wewe hamna kweli kitu kizuri.
Yaani ukinipa chochote kile siwezi kuama.
Kwani Simba wamekupa nini hawa? Unawahama tu.
Hapana.
Huwezi.
Ndio.
Unaipenda sana Simba.
Ndio.
Hata kama ikifungwa, hata kama isipochukua ubingwa,
Yaani siwezi kukata tamaa.
huwezi kukata tamaa. Simba damu damu.
Ndio.
Samir, ukitokea Mungu amekujalia umeenda kuwa professional footballer, mchezaji wa kulipwa wa soka, alafu Yanga wakaleta dau kwamba Samir bana, tunataka service yako, utakubali?
Inategemea. Unajua mchezaji hafuati timu anayoipenda. Obvious. Wachezaji wengi sasa hivi wanaangalia na yeye atakavyokuwa kwenye hiyo timu.
Yeah.
Anaangalia kuna mwingine professional na mshinda ni, si, kama Ibrahim Ajibu, kama unakumbuka alivyokuja Simba akakutana na Chama, yeye akawa anakaa bench tu, anakaa bench tu. Yeye yani alivyopewa ile hakufikiria kingine, akafikiria naenda Simba, naenda Simba, nashinda. Wameenda kule, amekutana mwingine kakaa nje. Kwa hiyo mimi nitajua mbele ya safari.
Okay, huwezi kujua sasa hivi itakuwaje.
Siwezi kujua sasa hivi.
Shuleni unacheza pia kwenye timu ya shule?
Shule yetu haina timu ya shule, lakini ndio inajipanga kuleta timu ya shule.
Na shuleni wanakufahamu, unafahamika, are you famous?
Yes.
Wanakuambiaje walimu?
Wanaambiaga tu tunaona kazi zako, unafanya kazi vizuri.
Yeah, ni jambo zuri. Najua pia wako proud kwa sababu kuna namna fulani hivi unaiwakilisha shule pia. Kwa hiyo shule siku zote ikiwa na mwakilishi tena kwenye kitu kizuri kama sports, lazima wawe proud. Same kwako wewe Chumami. Wewe shule vipi, wanakuambiaga kwamba wewe nimekuona bana Instagram?
Yaani pale shuleni kila mtu anajua pale. Pale kila mtu anajua. Kama hii siku imeonekana kwa TV wananiambia.
Yeah.
Kama siku imeonekana kwa interview wananiambia.
Hata hii watakwambia tumekuona.
Ni lazima.
Okay, wewe huu maarufu unauonaje? Unaupenda?
Upenda pia. Pia najua kama mimi ni kalastiboni cha Simba.
Uko mbele ya safari. Maana wewe una kipaji sana cha kuimba. Ungependa pia kuwa mwimbaji?
Football club.
Wewe ni football tu.
Ndio.
Hali inawezekana kweli mkamruhusu Chumami future yake iwe soka la wanawake, kwa sababu sio kwamba linalipa kama lilivyo la wanaume.
Ndio, kama atataka nitamsupport. Yaani nitamsupport hata kama hatocheza hapa, kwa sababu ana kipaji na ameanza toka na umri huo mpaka atakapokuwa atakuwepo vizuri zaidi. Ndio.
Na wazazi pia wana support hivyo pia, wataruhusu unavyoona kwamba waingie kwenye career kama hiyo, hasa hasa yeye Chumami.
Alhamdulillahi, sisi wazazi wetu ni waelewa.
Yeah.
Yaani as long as unajua unachokifanya, unajua hakuna, kila kitu kina mabaya, kina mazuri, wewe tu utakavyochagua. Kuna mwingine muziki, mwingine anasema muziki ni uhuni, lakini wewe tunaona kuna wasanii wana heshima toka walivyoanza mpaka muda ambao sasa hivi wapo, kwa ni wewe utakavyo.
Yeah.
Kwa sio wazazi wetu hawana tabu kabisa. As long as unajua unachokifanya, usibadilike ulivyokuwa, alafu then uka hivyo. Ukiweza kumaintain hawana tabu.
Samir, una wish Yanga ifungwe na Mamelodi Sundowns.
Tunataka kutana fainali bana. Sio nusu fainali. Sitaki.
Kwa hiyo unaombea washinde.
Washinde. Tushinde wote, tena tushinde kwa vishindo.
Yeah.
Yaani tunashinda kwa vishindo, tukifika nusu fainali tunashinda kidogo, tukifika fainali sasa. Hey, hey.
Kwa watu wa hii muombeani njaa.
Hamna. Yaani labda wao wakiniombea watajua wao, lakini mimi dua zangu zipo kwao, washinde tushinde. Hivyo.
Itakuwa amazing sana ikitokea kitu kama hicho.
Sana.
Eti wewe Yanga unaombea washinde na mechi yao pia?
Hapana, naomba wafungwe.
Unaombea wafungwe. Samiri anataka washinde. Kwa nini wewe hutaki washinde?
Yaani kwa ukweli wangu,
Kwa moyoni mwako.
kwa ukweli kakangu, yani kwa hivyo kakangu hapa naisifia tu Simba. Yeye amehama Simba.
Amehama.
Kweli amehama.
Mimi nimehama, sijahama mimi.
Mamluki huyu.
Umehama.
Ushaanza kuchanganyia madawa.
Sijahama. Mimi nimehama mimi.
Haiwezekani bwana.
Ndio.
Ushaanza kuchanganyia madawa.
Sijahama mimi.
Ile siku ameniambia mimi kabisa, mimi ni Yanga, sijui mimi nahama Yanga.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hujai kuniambia ni Yanga?
Yaani kuna siku
Yaani ni matani matani Sabra.
asa,
Hakuwa serious alivyokuwa
Sikuwa
Hakuwa
anakuambia
serious.
serious.
Nilikuwa natania.
Tujibu swali letu.
kuna hiyo siku aliniambia mimi we njoo Yanga tena, haikuwa jana,
Hasa
jana tu hiyo, eh?
jana, njoo Yanga, njoo Yanga, njoo Yanga, njoo Yanga, njoo Yanga, sijui nini sijui nini, akaniambia ni Yanga, wewe ni Yanga, wewe ni Yanga,
kwa nini navaa jezi ya Simba? Kwa nini mimi navaa jezi ya Simba? Ni kwa matani tu. Matani ni matani.
Ndivyo huwa mnataniana mkiwa nyumbani?
Tunataniana sana kwa kweli. Mbona
wewe ni Yanga.
Chuma, mbona kwa mbishi?
Yaani utake usitake, yaani upende usipende, unichukie usinichukie, wewe ndo ulihama.
Hasa kama naniamisisha sasa. Kwa Sijahama bwana.
Unichukie usinichukie, wewe ndo umehama.
Mbona yaishi sijui.
Useme usiseme, wewe umehama baba.
Basi aishe.
Okay, Chumami, huyu tushamjua, ushamjua shahama, Tujibu swali sasa,
Eh. Eh. Basi ameisha, eh?
Tuendelee.
Kwa ukweli yeye ndo kahama mwenyewe.
Eh. Kama mwenyewe
Yaani unipende usinipende, unichukie usinichukie, barabara kwenda mikono haipitii kwenu, kwenda. Kwa ukweli umehama.
Haya Chumami, haya shahama sawa.
aliwahi kuongea sana kama sasa hivi anaongea hivi. Utotoni alikuwaje?
Kaliwahi kuongea.
Eh. Ah, akili nyingi sana.
Chumami, usile basi.
Shuleni vipi ana perform vipi?
Yeah, ana perform vizuri.
Okay.
Alikuwa ametoka kaa vizuri dada. Ma.
Aha.
Make baby class, middle class, kuna top class alafu ndo aanze la kwanza. Lakini alipofika middle class, alipofanya mtihani akawa promoted kwa akaanza tu la kwanza.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yuko vizuri mashallah.
Sabra, somo gani ulipenda kati ya English na hisabati?
Somo gani? Naipenda English.
Unapenda English na unaimudu vizuri.
Ndio. English najua vizuri.
Mm. Ongea basi kizungu kidogo kidogo tu.
Kizungu.
Yeah.
Kizungu.
Mm.
Introduce yourself.
Introduce yourself. What's your name?
My name is Sabra Chumami.
Uh-huh. Why do you love Simba so much?
Simba is a team. Team is good.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, nipe tano.
Sami, why do you love Simba so much?
Because it's a good team, it's a really nice team, has a good fans, a lot of fans.
Yeah.
Yeah, like that.
Do you wish to be a Simba player some days?
I will know in the future.
Okay. You can predict the future.
Yes.
Sawa, hali niseme asante sana kikweli kwa kunikutanisha na masuperstar. Naona kiukweli wanaenda kuwa tunu ya taifa sasa kwa Simba na mashabiki zake. Mashabiki wameongeza watu muhimu sana wa kuwasupport na vitu kama hivyo. I wish you all the best guys.
Thank you so much.
Na, yes, na siku ya mechi kati ya Al Ahly muweze kushinda, lakini kama ambavyo Samira amesema tusiwaombee Yanga njaa na usifikiri kwamba yeye ni Yanga. Sawa?
Yaani yeye anipende asinipende, anichukie
Basi basi, haya basi, nisamee,
Samehe.
asinichukie,
nisamee. Sikutani tena.
Msamehe aishe.
ushasema we ni Yanga.
Anataka kurudi, utamkataza? Hutaki tuongeze mtu mwingine? Anataka kurudi. Si ni sawa akirudi?
Haya,
Sawa.
Haya.
sasa
Ehe.
kuna huyo dada yetu mwingine, yani Simba, yani Yanga yani kama hawa wazazi wetu kama mama, baba na dada yangu huyo, kama hawapo anavyotutania 5G 5G
Zile tano mlizofungwa zile
5G. Sijui siku tukifunga kama 11 sijui tutafanyaje. Hey. Ule mmoja ya siku.
itakuwa balaa, mtamtania sana eh? Umemuhifadhi, utalipiza kisasi
Sasa hivi tukifunga kama 7 tu. Hey. La kwanza hatushangilii, la pili tunapiga tu,
eh?
la tatu tunaanza kuamka.
I can't wait Chumami akifikisha miaka 16, sijui itakuwaje eh? Itakuwa balaa. Chumami, mimi nimefurahi kukuona kwa kweli, nimefurahi mno kukuona, ni mchangamfu. Mungu akupe afya njema, uendelee kuwa shabiki mzuri wa Simba. Simba watakupenda na utakuwa mtu muhimu sana kwao.
Ndio,
Ete?
Mwambie shukran.
shukran.
Asante. Samiri pia anasema asante, all the best, you're very bright. Nimependa uwezo wako.
Thank you, thank you.
Safi na hali pia, shukran sana.
Asante pia.
Niseme asante okay, kwa wale ambao wanabidi wa follow Instagram, watajie accounts zenu.
Tuna accounts mbili ambao moja ni ya kwangu na jina langu ni Hali, au ukiona pale utaona Hali Simba, then upande wa Chumami ni Sabra Chuma.
Kwa nini Samiri ya kwake hana? Anakuwa anaonekana kwa huyu.
Kwa Samir tutamtengenezea kwa sababu huyu anapenda pia uchambuzi.
Yeah.
Yes, tunatengeneza.
Inabidi.
Tutatengeneza.
Basi wa follow, utaenjoy sana. Hasa hasa washabiki wa Simba ni watu muhimu sana. They will make you happy. Utafurahia wanachokifanya. Frederick Bundala Skywalker, sasa hivi tunakwenda kuwaangalia wakicheza uwanjani na hizo clips utaziona. It's gonna be fun. Kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.